Tunasema kuna kipindupindu wala kuna hakipo, ila tutachukua tahadhari. Sawa? Nakumbuka tangu tatizo la Corona lilivyokuja likahamasisha usafi na nini na nini. Usafi ule ulikuwa unaendelea, ndio ulizuia kipindupindu, hatukaji kwa hatukukisikia. Tuendelee vile vile, tuboreshe zaidi. Tuboreshe zaidi usafi, tuzingatie. Kipindupindu ni aibu. Ugonjwa wa kipindupindu jamani ni aibu.
Naitwa Beatrice Londo, ni mtoa huduma natokea Mbalizi Zahanati. Leo tulikuja kwenye kijiji cha Mtakuja ambapo tumepokelewa vizuri na kiongozi wetu anaitwa Kaolile. Tumekuja kwa lengo la kutoa tahadhari ya magonjwa ya mlipuko, ambapo toa tahadhari kwa wananchi kuhusiana na ugonjwa wa mlipuko wa kipindupindu, Ebora pamoja na ugonjwa wa Uviko 19. Kwa hiyo tumetoa elimu na tumewahamasisha watu namna gani waweze kujikinga kuhusiana na huo ugonjwa, tukikazia mambo ya kunawa mikono, kuvaa barakoa na huduma zingine mbalimbali. Nashukuru sana wananchi, kwa kweli tulivyowaelekeza wamepokea vizuri, wameelewa na wameahidi kwamba wataenda kulifanyia kazi, lakini pia kuna baadhi yao ambao wamekubali kupata chanjo na tumewahudumia.
Kwa jina naitwa Chasharifu Omar, naishi shina namba 10. Mie sina mengi sana kusema kwamba labda naweza kazungumza sana kwa muda. Mimi kuna usia moja tu kwamba vijana wengi ambao hawajaoa tujitahidi sana unapokuwa kuelekea katika mgahawa kula chakula, si mpaka utumie kijiko. Maradhi yashakuwa tele sasa hivi, tumia mkono. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mgahawa mtu yoyote anapokwenda hakutumia kijiko. Utakwenda kukiosha, utakuja kule chakula, hutakuja kujua nani kashika, ana maradhi gani. Hakika kutumia mkono jamani. Mazingira pia katika nyumba zetu tujitahidi sana mazingira usafi. Hakikisha baba, mama, watoto, usafi unaanzia chumbani mpaka nje ya nyumba. Nasikia ndugu zanguni eh? Hicho ndio cha msingi kikubwa zaidi sana hicho. Kwa watoto, baba, mama, mazingira yote ya nyumba mpaka kwenye vyakula. Hakikisha mama, unapokuwa wewe huanda chakula, hakikisha yale maji ni masafi. Usitake tu kwamba nishakwenda kuteka maji mahala nitapika chakula. Rasha, si hivyo eti. Sawa ndugu zanguni, usafi katika mazingira kuanzia chumbani kwa watoto mpaka kwenye vyakula mpaka kwenye vyombo. Isiwe tu kwamba muda kupika tayari ushafika chakula, mkeo kanipikia chakula, mkeo na kutaka tu ateka maji popote pale, hata maji vile chini anateka maji machafu hayaeleweki. La hasha, haitakiwi hata kidogo ndugu zangu. Tujitahidi usafi. Hasa mtu yote ambaye hajaoa, binti ambaye hajaolewa, mtu mzima ushasafiri, hakikisha unapoingia kwenye hoteli yoyote, magonjwa yashakuwa tele sasa hivi. Naomba kijiko, naomba spuni, hapana. Tumia mkono, hii ndio silaha yako. Si ndio jamani eh? Kutumia nini? Mkono.
Mimi naitwa Anna Martin. Mimi nataka tu tukumbushane, viongozi wangu wa dini hapa na wengine wameongea kuhusu Mungu. Lakini nataka nisome mstari mmoja tu, Galatia 5 mstari wa 19. Anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri. Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Uchafu, maana yake uchafu ni dhambi. Na uchafu unaoongelewa hapa sio kiroho. Uchafu wa mwili huu, kutokuoga, kutokufua, kutokufagia, kufagilizia maji machafu, mifereji kwa unasukumizia wenzio, ni huo uchafu ambao unaongelewa hapa. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba uchafu Mungu hapendi, ni dhambi. Na huu uchafu unaosema kwenye Galatia ni wa kimwili, sio wa kiroho.
Sasa wewe kwa nini ule mavi? Lakini umekulaje hayo mavi? Kwa sababu umekutana na mtu ambaye tayari yeye ameshika kinyesi, anakuja anakushika wewe. Njia ya kuambukizana zaidi ni sisi wenyewe. Unamwambukiza mwenzio kwa kutumia mkono, na wewe unaniamini sana, unakwenda unachukua ndazi hapo, unaanza kula. Tayari umeambua mavi yangu mimi, umekwenda kula mavi yangu mimi, alafu wewe unakwenda kufa kwa sababu ya uchafu kula mavi. Hapo hatuwezi kupapasa kwamba tuzungumze kwa kupepesa. Kipindupindu ni mavi, na kwa kuwa kipindupindu ni mavi, sasa Tunatakiwa kunawa kwa sabuni. Wenye migahawa, wataalamu hawajaja kwamba mfunge, lakini watakuja kufunga kama hamtafuata taratibu zinazotakiwa. Weka maji pale nje na sabuni, watu wanawe kabla hajaingia anawe. Alafu tunakimbilia kushika vijiko mle ndani, mimi nipe chai, hutaki kunawa, kijiko umekibeba na mwenzio anakwenda kubeba kile kile. Alafu unakwenda kushikia mkono ule ule, unakwenda kushikia andazi na unakula, tayari umekula ya mavi ya mtu aliyetangulia. Sasa makanisani, mchungaji amesema kwenye mada iliyopita kwamba tuwaagize. Tumewaita hapa watu wote, wananchi wote, wachungaji, mashehe, kuwaagiza hayo. Nendeni mkafuate taratibu za kunawa makanisani na kufundisha huko kwenye msikiti, kuwafundisha waumini wetu kwamba sasa jamani, kipindupindu kimechungulia. Naomba, hatutapenda kuona kwamba mtu anakufa kipindupindu kwenye eneo letu la Mbalizi. Tukijitahadhari hapa tunapotoka saa hizi, yani hakuna atakaye kufa, lakini kwa kunao. Iwe Ebora kunao, kipindupindu kunao, Corona kunao. Sasa hivyo tukivifuata vyote tutakwenda vizuri, wala mtu hatakufa kipindupindu.